Biblia tena Timotheo 2 mstari wa 11 hadi wa 13. Neno kutoka kwenye Biblia Takatifu inasema, mwanamke na ajifunze katika utulivu na unyenyekevu. Simruhusu mwanamke yeyote kufundisha au kuwa na mamlaka juu ya mwanaume. Mwanamke anapaswa kukaa kimya, kwa maana Adam aliumbwa kwanza, kisha Hawa. Leo hii ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya mwanamke kutaka kukaa juu ya kichwa cha mwanaume au mwanamke kutaka kuwa kichwa cha familia na sio shingo. Ndoa nyingi zinavunjika, nyingi sana kwa kukiuka hii mwongozo, na walovunja ni wao wao ambao waliandika hizi zaga baada ya kuona isave kwao tena. Okay, unaweza ukasema Kiswahili kinakuchosha. Hebu ngoja nikusomee kwa Kiingereza. Timothy 2 mstari wa 11 hadi wa 13, New International Version. A woman should learn in quietness and submission and full submission. Au sio? I do not permit a woman to teach or to assume authority over a man. She must be quiet, for Adam was formed first, then Eve. Umenipata sio?